Twende tukapate elimu kuwajua vizuri Wakwere, tukajue mila na desturi zao, tamaduni zao wanazifanyaje, shughuli za maendeleo wanashiriki vipi, kwa maana Wakwere ni sehemu ya jamii ya Watanzania. Ndugu zangu, baada ya kumsikiliza mzee wetu namna ametueleza upande wa pili ni kina nani wanapokea kuhusu barua ya posa kutoka kwa kijana, ndani yake tumeenda kupata msamiati. Msamiati huu kidogo kwetu, kwangu na kwenu, unakuwa una utata, unaitwa mfundo. Mfundo ni msamiati wa Kikwere na una maana zake. Jamani, jambo hili tuendelee kuelimika nalo, kupata faida zake, kupata namna yake mambo yanavyokwenda. Mimi na wewe tuendelee kuelimika, tuendelee kuburudika, tuendelee kuenjoy. Twende kwa mzee wetu akatufafanulie, akatuelimishe namna ya mfundo na unafanya kazi gani. Mfundo ni nini na unafanya kazi gani? Twende nami.
Kwanza pale baada ya kufika hii siku ya kufunga pambu, kuna kitu kinaitwa mfundo. Yani maana mfundo unalipa, yani kuku.
Mm. Ndio,
Kwa mfano wewe umekwenda kumchumbia ukoo wenu, umekwenda kuchumbia kule kwa ukoo mwingine, alafu kule ya zamani walikosanaga.
ndio,
Kwa hiyo wanataka wamalize ile tafaruku iliyotokea nyuma kule. Basi unilipe kidogo, kinaitwa kuku. Yani inaitwa mfundo. Unaona kuna mifundo miwili, kuku ya baba anakula kuku wake na mjomba wa msichana anakula kuku wake, wanamla yule kijana anayeoa. Akishamaliza hayo, sasa wazazi wa mke, wajomba na wababa wa mke ndio wanatamka neno hili moja, wanaitwa wanawaambia wale wanaoa kwamba kikulinzile,
ndio, ndio,
Nikushukuru mzee wangu kwa ufafanuzi mzuri, hasa kwenye msamiati wa Kikwere wa neno hili mfundo. Lakini wakati unanifafanulia kuhusu mfundo na hatua zingine, nimeenda kupata misamiati mingine ndani yake. Ndugu zangu, nyie ni mashahidi, tumesikia pamoja neno linaitwa kikulinzile. Tumepata na neno lingine linaitwa mbela mbela ubaka. Kwangu mimi haya maneno sijayapatia maana zake ya kutosha, lakini ndiyo maana ya kipindi hiki, ndiyo maana na lengo ya kipindi chetu. Kwa hiyo tuende kwa mzee wetu aendelee kutuelimisha, kutupa yaliyo ndani kwenye kabila la Kikwere na taratibu zao. Karibu mzee wetu, uendelee kutujuza. Karibuni ndugu zangu, tuendelee kumsikiliza mzee wetu.
ndio.
kwamba kikulinzile.
Ulinzile.
Maana yake mahali, ile mahali haitamkwi kwamba nakupa shilingi 200,000 3,000, hakuna. Haitamkwi na wazazi wa mke wala haitamkwi na wazazi wa baba, bali baba wa ukijana anapiga magoti siku ile waliokula ile kuku, anapiga magoti kwa baba wa msichana,
Ndio, ndio, ndio,
anapiga magoti na kutamka maneno yafuatayo.
mm,
Anashika hela mkononi kama shilingi 30 au 40, anahesabu moja, 2, 3, 4 mpaka 40, anaziweka pale tayari. Kabla hajainuka, mjomba wa huyo kijana anakuja, ana kitu kinaitwa nani? Mbela ubaka, yani ushanga.
ndio,
Mjomba wa mtu wa kijana huyo. Mjomba mtu, na kabla hajainuka baba, mjomba mtu na anakwenda anapiga magoti, anaweka kile kishanga, ushanga mweupe kama saba zinawekwa pamoja kwenye kakamba.
sawa.
Ile kanaitwa mbela ubaka.
Mbela ubaka.
Unaona kanawekwa juu ya zile hela, anatamka maneno haya yafuatayo: nataka mke si mtumwa.
Ndio,
Hiyo inaitwa mbela ubaka, ndio ndoa ya asili.
ya asili.
Kwa hiyo zile shilingi 40 zako zile ni bure zisipotoka hiki kishanga.
Ndio. Aha.
Ndugu zangu, baada ya kupata faida na maana Ya maneno Kikulinzile na Mbela Ubaka. Kumbe katika mila na desturi za Wakwere hizi ni aina ya mahari, mahari anayolipa kijana kwa binti ili aweze kumwoa. Maana kufikia hatua hii, basi hatua nyingi za muhimu zimeshapigwa, maana yake ndoa ya kimila inakwenda kukamilika. Sasa mzee wangu, nataka kujua na ndugu watazamaji na wataka kujua, hivi baada ya ndoa hii ya kimila, kabila la Wakwere linaruhusu binti na kijana waende wakafunge ndoa kulingana na imani za dini zao? Binti na kijana baada ya kufunga ndoa ya kimila, je, kabila la Wakwere linaruhusu vijana hawa wafunge ndoa kulingana na imani ya dini zao? Jamani, swali hili majibu yote wewe na mimi tunayapata kwa mzee wetu. Karibu mzee wetu, tupate kunufaika nawe.
Sasa tunaingia kwenye dini pale pale, hamjainuka. Naelezea kwamba mimi kijana wangu anaitwa Anton, kwa hiyo nahitaji wafunge ndoa. Kwa kuwa pampu lile lilifungwa kimila, kuna kitu kinaitwa kivunja mbela ubaka, yani kuvunja mila. Unatoa hela hapa kama shilingi 4, 5, wasema haya, nendeni sasa mkafunge ndoa. Na tangu siku ile baba wa mke, baba wa mtoto, mnaweka ahadi kwenda kuandikisha ndoa. Wanakwenda kuandikisha wazazi pamoja na wewe.
Ndugu zangu, mambo yanazidi kunoga. Asanteni Wakwere, Wankwele choigoda kunogile ukae. Kumbe hakuna tatizo kwamba ikifanyika ndoa ya kimila hakuna kizuizi, hakuna tatizo, ila kuna utaratibu lazima ufanyike. Kama tulivyoona kule nyuma, utaratibu huo ukifanyika, basi idhini inapatikanika, vijana hawa wanaenda kufunga ndoa kutokana na dini na imani zao. Hapa Wakwere mmenifurahisha kwamba Mungu kwanza, hakuna tatizo. Vigezo gani, sifa zipi za kijana ili aweze kukubalika na binti anayetaka kumwoa na wazazi wa binti anayetaka kumwoa? Jambo hili wala mimi nisiliguseguse, nilipeleke kwa mzee wangu tena aweze kutupa utamu, aweze kutupa uhondo, kutudadavulia. Karibu mzee wetu Joseph Mkumbi. Leo hapa furahi sana na ukae.
Hawa ndugu zake wawe na marafiki kule kwangu, upande wa mume, wanakwenda kumuuliza, hey, wewe yule kijana eti huyu Mkumbi hali yake ile ikoje, tabia yake? Bwana yule kwa kweli tabia yake nzuri sana. Kwani vipi? Bwana kaenda kuchumbia mahali, asema hana tatizo. Kuhusu kazi vipi? Asema no, kijana analima yule.
Ndio.
Vipi masuala ya ugomvi? Asema hata siku moja haijatokea. Kwa hiyo kule wanakuja kuuliza, kuna maaskari wao saidi wanakuja kuchunguza mara moja ili huyu atoe jibu kwamba nimekubali. Unaona hiyo?
Jamani, Wakwere, mila na maendeleo imeweka utaratibu wake hapo upande wa mila kwamba kuoa, kijana anapotaka kuoa, kuanzisha familia, kwanza yeye mwenyewe ajitambue, awe kwenye utaratibu wa tabia njema kwa maneno na matendo, na awe mchapakazi. Na sisi kwa sasa tunasema ukitaka kwenda ukweleni, kwenda kuoa binti wa Kikwere, basi hakikisha kwanza unakuwa na tabia njema, lakini pia unakuwa mchapakazi. Wankwele choigoda bwana na kinkwele chetu kunogile ukae.